Kazi na utu, tunazidi kusonga mbele. Katavi na Rukwa waliruka na Samia.
Mimi niliyesimama hapa naitwa Samia Suluhu Hassan. Kazi yangu kuleta suluhu ya matatizo ya wananchi.
Baada ya Katavi na Rukwa kuruka na Samia, sasa Pwani nao hawako nyuma, nao wanaruka naye na wanakwenda naye.
2025 tunaenda na Mama Samia. Oh, tumeamua tunaenda na mama wa taifa.
Mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM anazisaka kura mkoa wa Pwani. Amebisha hodi Ikwiriri, Kibiti na Mkuranga. Wanapwani lao ni moja tu hapa, wanakwenda na Samia.
Tunampenda, ndio rais wetu aliyetuletea maendeleo ya kila aina, barabara, umeme, nini, kila kitu. Lazima tumpende na tunampa tena mitano tena na zaidi ya mitano tena.
Naenda na mama yetu kipenzi, mama yetu wa nchi, Mama Samia Suluhu Hassan, mama mzalendo, mama mpenda maendeleo ya taifa lake. Nawapenda sana viongozi wetu, hao ndio watu wa kwenda nao.
Tunapongeza kwa juhudi zake zile alizosema kwamba kumtoa mama ndoo ya maji ile, kwamba hatuwezi tena sasa hivi kutekateka maji mabwawani, kutokuliwa na mamba, kupata matatizo mbalimbali katika bwawa. Tumeshakuwa tumenusurika kwa kutuokoa, kutuletea maji safi na salama.
29 nakwenda na Mama Samia, rais wangu kipenzi. Natiki, natiki na natiki tena. Mama Samia kafanya mengi sana. Amejenga zahanati, amejenga madaraja, amejenga mashule, amejenga kila kitu. Hakuna mpinzani kama Mama Samia. Mama Samia oye!
Kazi ya kusaka kura za wapiga kura zaidi ya milioni 37 inasonga mbele. Hadi sasa Dr. Samia Suluhu Hassan amesimama na kuhutubia mikutano 110, mikutano yenye msisimko na tija inayodhihirisha kukubalika kwake pamoja na ilani ya CCM. Na hii ndiyo Pwani yenyewe.
Oktoba tunatikipiga kelele kidogo. Wanakuzima zote, washa kijani, anasazima zote, washa kijani. Rufiji wasotujua tujue, mama tuongoze kwenye hii safari, tuna imani kubwa na wewe, hadi kiwatazama na kutukana, wote umri wa watoto wako. We mama mvumilivu kikushinda, wapeana kote mapopo, abasi kama Oktoba.
CCM imedhihirisha nia, ukubwa, dhamira na uwezo wake katika kuwatumikia wananchi na kuwaletea maendeleo. Wagombea ubunge wa mkoa wa Pwani wanadhihirisha hayo.
Umejenga shule za ufundi na Rufiji ulituletea bilioni 1.6, shule ya sekondari ya ufundi ujenzi unaendelea, shule ya VETA ujenzi unaendelea. Nani kama Daktari Samia Suluhu Hassan? Rufiji kwa miaka mingi Warufiji hawakupata elimu. Nilipoingia madarakani wakati wako Rufiji nilikuta na shule nne za sekondari, shule nne za sekondari. Vijana wengi hawa hawakupata elimu. Pamoja na kwamba Rufiji ni kubwa kuliko mkoa wa Kilimanjaro, lakini shule zilikuwa nne. Kipindi chako umejenga shule za sekondari hapa Rufiji 22. Nani kama Daktari Samia? Kutoka shule nne mpaka shule 22. Nilikuta shule za msingi 19. Umejenga shule za msingi kila kona nchi hii, kila kijiji umejenga matumaini kwa Watanzania. Tunakupongeza na tunakupigia makofi mengi sana sisi wa Rufiji.
Kulikuwa na kero nyingi za wafanyabiashara wa Tanzania, lakini umezitatua. Leo hii maelekezo yako, leo hii tumetoa GN namba 802 yenye kuwasaidia wafanyabiashara wa Tanzania baadhi ya bidhaa 15 hizi ni special kwa Tanzania. Asante mama, wafanyabiashara wa Kariakoo na wengine Tanzania wanakushukuru sana mama. Lakini ukuacha hilo, leo umeweka historia, mradi ambao toka baba wa taifa, mradi wa Lichuma na Mliganga, uliniagiza kusimamia mradi huo, umetoa shilingi bilioni 15.4. Piga makofi wanamkuranga na Kisarawe tafadhali.
Tuko katika mchakato wa mwisho sasa, mradi huo uanze kuanza, ambao tutazalisha nani, uwekezaji wake utakuwa dola za Kimarekani bilioni 3, utakuza uchumi wa nchi yetu. Lakini sio hivyo, utatengeneza ajira za moja kwa moja zaidi ya ajira 6,000 na zile za sio kwa moja zaidi ya ajira 26,400. Hii yote kazi yako mama.
Kwenye ujenzi wa vivuko, Dokta, kama unavyofahamu mgombea wetu, kule Mafia ni kisiwa. Namna pekee ya kufika Mafia aidha utumie ndege au utumie meli. Dokta, ulituletea meli ya kwanza mwaka 2021 yenye thamani ya shilingi bilioni 5.3. Hivi sasa unatujengea meli nyingine mpya yenye thamani ya shilingi bilioni 9.3. Tunakushukuru sana kwa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, umeiunganisha Mafia na maeneo mengine hapa nchini. CCM oye!
Na hii ndiyo CCM, CCM ya umoja na ushindi.
Ambazo huduma hizo zinachangia sana kujenga utu wa Mtanzania, utu wa mwanapwani na utu wa wananchi hawa wa Kisarawe na Mkuranga. Elimu, afya, upatikanaji wa maji, miundombinu, ujenzi wa viwanda vya kila aina ambavyo vimeelezwa hapa, ujenzi wa miundombinu na huduma za kiuchumi. Hayo yote yameelezwa hapa kwa umahiri mkubwa na waliotangulia kuzungumza. Umesimamia vizuri sana utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi iliyotupeleka 2020 hadi 2025, na sasa hivi wananchi hawa kwa kauli moja wako tayari kutoa ridhaa ili mheshimiwa wewe na chama chetu mpate fursa nyingine ya kuliongoza taifa letu. CCM oye! CCM oye! Kwa mnasaba huo mheshimiwa, nami naungana na wote kwanza kukuombea dua. Mungu akujalie uwe na afya njema, uwe na utulivu ili uendelee kukamilisha mchakato huu wa kuomba ridhaa ya wana CCM.
Mkoa wa Pwani ni mkoa wa viwanda. Ni kwa msingi huo CCM inazidi kuimarisha miundombinu ya usafiri na usafirishaji, zikiwemo barabara, madaraja, reli ya kisasa SGR na ujenzi wa bandari kavu Kwala. Naam, ni pwani ya viwanda. Ilani ya 2025-2030 katika ukurasa wa 15 inabainisha kuwa CCM itaanzisha na kuendeleza kongani za viwanda na maeneo maalum ya kiuchumi pamoja na maeneo huru ya biashara.
Na sekta za uzalishaji tunasema ni kilimo, uvuvi, ufugaji, yaani sekta ya uzalishaji, lakini pia viwanda ni sekta za uzalishaji. Sasa nikianza na kilimo kwa hapa Rufiji. Rufiji sisi ni wakulima wazuri, ni wakulima wa mazao ya chakula, lakini vile vile ni wakulima wa mazao ya biashara. Na tunapozungumza mazao ya biashara hapa tunakusudia korosho, ufuta na nini wakulima, na mbaazi, si ndio? Hayo ndio mazao ambayo tunayakusudia. Lakini mazao haya, korosho kwa mfano, ndio yale niliyosema, ili tupate korosho nyingi na nzuri. Na nataka niwape pongezi, korosho zetu zimeanza kuchukua hadhi nyingine, zinazalishwa ni nzuri sasa. Lakini ili tuweze kuzalisha kwa wingi, lazima tulete pembejeo, mbolea, dawa, salfa, lazima tuwaletee. Tumeamua kutumia fedha nyingi tuwaletee, mzalishe kwa wingi, zipigwe mnada, muone, halafu fedha iingie kwa mkulima. Sasa nataka kuambia Pwani mmeweza kuongeza uzalishaji wa korosho. Nilikuwa naangalia takwimu zangu hapa. Rufiji ni wakulima wazuri. Tuliwekeza pia kwenye kilimo na kuongeza uzalishaji wa mazao ya chakula. Mmeongeza uzalishaji wa mazao ya chakula pamoja na mpunga, nadhani na mahindi kama mnalima, kutoka tani 87,829 kwa sababu ya ruzuku tunazowapa na mbolea. Sasa mmefikia tani 112,118. Hii ni kazi mlioifanya wana Rufiji katika kuchangia maendeleo ya nchi yenu. Lakini kwa mazao ya biashara Zao la korosho limeongezeka kutoka kilo 2,570,000 hadi kilo 4,200,000. Hapa kuna ongezeko kama la kilo milioni 1.5, milioni 2. Kwa hiyo wana Rufiji, asanteni sana. Na hii 4,200,000 ni msimu uliopita. Msimu ujao tunatarajia ongezeko la uzalishaji. Na ninaposema hapo niwaambie kwamba mnada wa korosho unakwenda kuanza tarehe 30 mwezi huu. Tukimaliza tu kupiga kura tarehe 29, mtoke kwa wingi mkapige kura. Mnada unaanza tarehe 30 mwezi huu. Kwa hiyo mazao korosho zipelekwe maghalani ili ziweze kupigwa mnada. Lakini bado tutaendelea na uletaji wa pembejeo na dawa kwa msimu ujao, tayari zipo, ni kugawa tu kupitia vyama vyenu vya ushirika. Kwa hiyo hizo ndizo habari ndugu zangu, na niseme kwamba mfumo wa stakabadhi ghalani kwa ufuta na mbaazi bado unaendelea, bado unaendelea. Kwa hiyo kwenye kilimo mmefanya vizuri ndugu zangu, niwape pongezi zenu sana sana sana, nyingi sana. Lakini vile vile kuna mradi tunaokuja nao mkitupa ridhaa kwa upande wa kilimo. Kuna mradi wa umwagiliaji maji na udhibiti wa mafuriko kwenye bonde Rufiji. Katika bonde lile tunakwenda kujenga mabwawa mawili makubwa, bwawa la Mbakimtuli, ndio Mbakimtuli, Mbakiamtuli. Tunakwenda kujenga bwawa huko, lakini na bwawa la Ngorongo. Lakini pia tunakwenda kutengeneza skimu ya kumwagilia hekta 13,000 kwenye bonde la Rufiji. Kwa hiyo pamoja na wilaya hii, lakini nadhani na wilaya zingine nazo zitafaidika na mradi huu. Na hizi 13,000 zinatokana na hekta 60,000 ambazo ziko kule za kumwagilia. La pili ni ujenzi wa zuio la mafuriko. Ile mambo ya mvua roho ziko juu, tunaanza kukimbia wajukuu zangu, sasa hayapo. Mkitupa ridhaa na mkituchagua, tunakwenda kujenga zuio la mafuriko. Mkandarasi tayari amepatikana, gharama yake ni shilingi bilioni 245. Pamoja na mradi huu ni kilomita 90 za barabara na makalavati. Rufiji oye! Hiyo ni kwa upande wa kilimo, lakini kwa upande wa viwanda, mgombea ubunge amesema vizuri, wawekezaji wanakuja, tunaomba muwapokee ndugu zangu, maeneo yapo waoneshwe, hiyo ni faida kwetu. Watazalisha Rufiji, ajira zitapatikana Rufiji na mambo mengine yatapatikana ndani ya Rufiji. Kwa hiyo tunaleta wawekezaji ili kunyanyua uchumi wa eneo hili na wananchi kwa ujumla. Kwa upande mwingine ni uvuvi. Kwenye uvuvi tulifanya uwekezaji pia kwenye sekta hii, tulileta boti mbili kubwa za doria ambazo zilichangia kupungua kwa uvuvi haramu toka 70% hadi 30%. Kwa ujumla kipindi hiki tumeshuhudia pia kuongezeka kwa mazao ya samaki au uzalishaji wa samaki maji baridi na wale wa chumvi kutoka tani 610,000 hadi tani 900. Ni kazi iliyofanywa na wilaya hii, na mimi niwaambie hongereni sana. Tunapoenda mbele tunakwenda kuwezesha ujenzi wa kiwanda cha kusindika samaki kata ya Ikwiriri, na vile vile CCM inaahidi kutenga mabwawa mengine matano ya ufugaji wa samaki kwa vizimba kwenye kata za Utete, Mbwara, Ikwiriri, Mkongo na Ngorongo. Huko kote kutakuwa na mabwawa ya ufugaji wa samaki, na huko kwetu sidhani kama ni samaki wa maji ya baridi, lakini ni maji ya chumvi hayo hayo. Kwa wafugaji, kama nilivyosema, tulianzisha ranchi ndogo kwenye kata mbili za Chumbi na Mbwara inayojumuisha vijiji vitano. Aidha, tumeongeza mnada wa mifugo Nyamwage, huku ujenzi wa mnada wa Umwe Kusini bado unaendelea.
Na niwahakikishie kuwa tutaukamilisha. Katika kuwawezesha wananchi kiuchumi, tuliboresha pia kama nilivyosema mfumo wa 10% tulisimamisha kwa muda ili tufanye maboresho na fedha ile ikitoka iwafikie walengwa. Kule nyuma haikuwa ikiwafikia walengwa. Sasa tunashukuru wanawake, vijana na watu wenye ulemavu wanapata fedha hiyo na wanafanya kazi zao. Na hapa takwimu inaonesha kwa huku Rufiji bilioni 3 na milioni 420 zilitoka kwa vikundi 502. Rufiji oye!
Ilani ya CCM inaenda sanjari na Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2025-2050 inayofafanua katika ukurasa wa 59 kuwa sekta ya uzalishaji viwandani nchini Tanzania itapanuka na kuwa msingi wa ukuaji wa uchumi ifikapo mwaka 2050.
Natambua msongamano uliopo mkubwa tu wa magari kwenye barabara ya Kilwa au hii tunayoita Kilwa Road, hasa kipande cha kutoka Kongowe kama alivyosema mgombea ubunge Ulega hapa. Hali hii inachangia ucheleweshaji wa shughuli za usafiri na usafirishaji wa bidhaa na abiria, na hivyo kuathiri shughuli za kiuchumi. Sana vijana wangu. Sawa sawa. Hivyo basi tunaangalia uwezekano wa kufanya upanuzi wa barabara hii ya Kilwa kutoka Kongowe hadi Mkuranga. Tunaangalia uwezekano, na kwa sababu wana Mkuranga mna jembe mliloniletea na nimelikabidhi Wizara ya Ujenzi, naona yeye atapekua pekua huko aone nini kinaweza kufanyika, nini kinaweza kufanyika. Lakini vile vile miradi mingine yenye umuhimu kwa maendeleo ya wilaya hii, mojawapo ni ujenzi wa barabara ya Mkuranga mjini hadi Kisiju kilomita 40, na yenyewe tumeiweka kwenye ilani kwa umuhimu wake, tutakwenda kuifanyia kazi. Na hii sasa inamaanisha barabara ikifika Kisiju, tumefungua bandari ya Kisiju na itafanya kazi vizuri sana. CCM oye! Nani kama CCM?
Kuhusu huduma za jamii, Dr. Samia anawadhihirishia wanapwani kuwa CCM na huduma za jamii ni chanda na pete. CCM haitenganishiki na huduma za jamii kwa wananchi. Na hii ndiyo pwani ya ndoto ya Dr. Samia.
Sasa ngazi ya kwanza ya huduma za jamii ambayo ni afya, elimu, umeme na maji, mgombea ubunge hapa ameeleza vizuri sana. Kipindi cha kwanza cha awamu ya sita, miaka minne na tuseme mitano, tumefanya kazi nzuri ya kuhakikisha vijiji vyetu Tanzania vinapata maji, vinapata huduma za afya, zinapata huduma za elimu karibu na watoto, lakini vile vile umeme kote Tanzania. Hiyo kazi tumeifanya vizuri. Nataka niseme hatukuimaliza. Tukienda kipindi cha pili cha awamu ya sita tunakwenda kuendelea. Na kwa nini tunaendelea? Tunaendelea kwa sababu huduma za umeme zitaendelea kuwepo tu. Hata tukimaliza, kama nilivyosema, kuna kazi ya kuunganisha, kuna kazi ya kutunza miundombinu na kazi nyingine. Maji vile vile, hata tukimaliza kila mtu akiwa karibu na maji safi na salama, bado tuna kazi ya kutunza vyanzo vya maji, kutunza huduma za na mitambo inayopeleka maji. Kwa hiyo bado kazi tutafanya. Huduma za afya na elimu, Tanzania tumejaliwa, taifa letu lina watoto wengi sana, mashallah, Mungu atuwekee. Sasa watoto hawa wanavyokuwa wanahitaji huduma za afya, wanahitaji huduma za elimu. Kila idadi ya watu ikiongezeka, huduma hizi zinatakiwa zaidi. Kwa hiyo hatutasimama kutoa huduma hizo. Niwahakikishie ndugu zangu wa Rufiji, kwenye huduma hizo nne bado serikali yenu Inaendelea kufanya kazi mpaka tuhakikishe kila mwanarufiji yuko karibu na maji safi na salama, kila mwanarufiji yuko kwenye afya, anaweza kupata huduma za afya katika ngazi ya kijiji, hospitali ya kata, wilaya, hata ile ya mkoa. Tumejenga hospitali nzuri sana ya mkoa.
Na huyo ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia CCM, ambaye wananchi wa mkoa wa Pwani wameahidi kumpa tiki wakisema kuwa Oktoba 29 wanatiki, wanatiki, wanatiki na watatikisa. Ni kazi na utu tu. Chagua Samia, chagua CCM.